Mara nyingi mzazi anapopata watoto ama mtu yeyote yule anapopata mtoto ni furaha na watu husherehekea. Lakini tafakari, unapopata hao watoto zaidi ya mmoja, si mmoja, wawili, watatu, bali 11, lakini wote wanafariki katika hali tatanishi. Ni hali ambayo familia hii ambayo nimeweza kutembelea hii leo wanapitia. Walikuwa na watoto 11, lakini watoto hao waliweza kufariki. Wa mwisho akiwa alizikwa juma lililopita. Ni kipi haswa ambacho kinachotokea katika familia hii na ni kitu gani ambacho kinapelekea vifo vya watoto katika familia hii? Naungana na mzee hapa, ameniambia unaitwa Charles nani tena?
CHARLES CHUMBA Islam,
Charles Chumba, una miaka mingapi?
72.
Charles, nieleze maisha yako, familia yako ilikuwaje? Ulioa lini? Ulikuwa na bibi wangapi? Watoto wangapi hadi sasa?
Maisha yangu nilikuwa ni wakati wa kupata mke, nilioa mke wangu mwaka wa 70. Alafu tukachaliwa nao watoto. Mtoto wa kwanza alizaliwa mwaka wa 72, wa pili akafata 74, wengine walikuwa wanafuatilia
So kwa jumla ukapata watoto wangapi?
11.
11. Wa kike wangapi? Wa kiume wangapi?
Wa kike walikuwa tuseme wavulana walikuwa wawili tu kwa usasi wangu.
9 wakawa ni watoto wa kiume.
Yeah.
Baadaye mkakaa, naambiwa kwamba umenieleza kwamba watoto wako hawa wote tangu wapate 11. Sijui mkubwa alikuwa na miaka mingapi, wa mwisho alikuwa na miaka mingapi, ndio sasa ikakuwaje ndio wakaanza kufariki? Maana unasema wamefariki katika hali tatanishi.
Mkubwa amefariki juzi 2019. Mkubwa mwenye anafuata 2021.
Hebu niambie, mmekaa na hawa watoto, umewapeleka shule, wamesoma. Wa kwanza kufariki alifariki lini na ni kitu gani kilisababisha kifo chake?
Wa kwanza, unajua watoto wangu walikuwa wanafariki wakiwa wadogo. Sasa wa mbele wakubwa hawakuwa wanafariki. Sasa wa kwanza ndio nimesika juzi, wa kufuata ndio amefariki juzi. Tena huyu mwenye nimesika jana ndio amefariki juzi. Wa mbele mbele ndio walikuwa nakufa.
Sasa walifariki ilikuwa kwaje? Hali gani ambayo ilisababisha kifo chao? Walikuwa wagonjwa, ugonjwa gani?
Walikuwa na ukua tu kidogo, tunapeleka hospitali, tuna tafuta kienyeji.
Hebu nieleze ule wa kwanza kabisa kufariki, sio wa kwanza kuzaliwa katika uzao wako, lakini yule wa kwanza ambaye mlizika wa kwanza, shida ilikuwa ni nini?
Hiyo hali ina ukambi.
Alikuwa na ukambi.
Ukambi.
Hospitali, mlipeleka hospitali na wakaambiwa ni ukambi.
Tulikuwa wanapeleka kliniki. Unajua ukambi haina wakati inasema inakuja. Wenye wamefariki hapa hapa wakiwa kubwa ndio natambua, lakini hao walikuwa, si unajua mtu anafuatisha kusaa baada ya miaka mbili, miaka mbili. Vile ninasema ni miaka watoto 11, ukianzia 70 hapo 72 namna hiyo.
So hawa watoto 11 ulizaa na bibi yako mmoja ama uko na bibi wengine tofauti?
Ndio mmoja huyu.
Bibi mmoja ndiye alizaa watoto 11. Ah, okay.
Ndio huyu.
Kwani ulikuwa unapanga upate watoto wangapi? Wengi sana.
Sijui Mungu alipanga namna gani.
Wewe nyinyi wenyewe hamkutaka, hamkuwa na idadi ya watoto tunataka kuwa na watoto fulani. Nyinyi wenyewe mlisema wale wenye Mungu ameleta acha.
Sasa usasi hii saa ingine ndio kupanga usasi ya saa ingine ndio inaumiza.
So wewe ukaamua hakuna.
Mungu alisema muende msaane.
Okay.
Na sasa mkaenda mkazaana.
Tukasaana sasa wapi sasa tuko.
So baada ya kupata hao watoto 11, ilifikia mtoto wa kwanza kabisa mlizika mwaka gani? Alifariki mwaka gani?
Sasa hawa wakubwa wanafuata tu wenye
So wale wengine walikuwa wanafariki wakiwa wadogo miezi ama
nilianzia kusika 76.
Ndio huyo mtoto wa kwanza ndiye alifariki. Sasa huyo wa kwanza akifariki alikuwa na umri gani? Alikuwa na miezi ama amefikisha mwaka?
Miezi tu. Hata nikikuonyesha picha ziko hapa, lakini sasa ilikuwa tu miezi. Ilikuwa tu miezi.
So wote hawa watoto wote hao ulikuwa unaambiwa ni ukambi? Ama wengine shida ni nini?
Sasa si unajua mambo ya kimila, uroki ama nini. Sasa siwezi kuamini
So wengine walikuwa wanasema ni urogi.
Lakini tulikuwa tunapeleka hospitali wa mbele mbele. Mtoto akikuarusa huku huku, si unajua tu ni hiyo.
Anajikuna huku kwa uso. Na sasa hospitali, huu ukambi ambao unazungumzia ukambi, hospitalini waliwahakikishia kwamba ni ukambi?
Sasa tunapeleka huko, analazwa wodini. Sasa ukienda, si unajua mambo ya daktari sasa hata huwezi kuaminika. Sasa wakati wa kwanza kabisa ilikuwa ni kama hiyo hiyo.
So hawa watoto ambao walifariki wote walikuwa na dalili sawa, ile ya kujikuna kuna wote.
Lakini walikufa tofauti tofauti. Manake wa mwisho hawa mmoja alianguka kwa maji hapa.
Aliteleza akaanguka mwenyewe.
Sasa alikuwa anaenda kuogelea huko
Alienda kuogelea
akaenda na maji. Haya, mwingine alikufia Nairobi huko.
akakufa maji.
Alikuwa maid huko, sasa akakufia huko.
Sawa, huko walisemaje? Tatizo lilikuwa nini? Alikuwa mgonjwa?
Sasa walinielezea ugonjwa ya kawaida hii. Nikisema hiyo wewe naelewa.
Ugonjwa wa kawaida, so manake ukimwi.
Kwa yeye.
Okay. Sasa alikuwa na hiyo na akafariki. Okay. Na mwingine?
Mwingine ndio huyu nimemalizia. Wale wa nyuma walikuwa na kufa vitoko vitoko. Wa nyuma huyu mwenye nimesika last week. Alienda kupasuliwa mtoto. Sasa akashindikana. Sasa ndio nikapigiwa simu ameaga.
So nikikuelewa vizuri, watoto wako wasichana mmoja alifariki akiwa alikuwa ameenda kufanya kazi umaid huko Nairobi. Akafariki, akaletwa. Ukaambiwa kwamba mtoto amefariki.
Ndio kaburi nimesika hapa.
Ndio hii hapa. Alafu huo ni mwaka gani?
2013.
2013. Alifariki akiwa ameenda kufanya kazi ya ujakazi huko Nairobi. Aya, huyu mwingine unasema amefariki akifanyiwa upasuaji, alikuwa mjamzito.
Mjamzito.
Aha. Akafariki, mtoto pia akafariki ama?
Mtoto angali hai hata takia hii.
Mtoto yeye yuko. Sasa huyu ndo alikuwa wa mwisho hivyo karibuni ama ni
Ni kwa kifo cha watoto wangu ndio amekuwa mwisho.
ndio amezikwa juma lililopita?
Kwa kufariki, sio ati ni wa mwisho kwa kusaliwa, hapana.
Najua, yeah. Sasa yeye ndiye amefariki wa mwisho kabisa. Yeye ndiye alikuwa amebaki peke yake.
Peke yake.
Na amefariki juma lililopita, mkafanya mazishi yake. So kwako wewe hao watoto wote kufariki, unasema mmoja kwako wewe kulingana na wewe, lakini hujathibitisha kwamba daktari alisema ni ukambi, lakini unasema kulikuwa na dalili za ukambi. Sasa wenye walifariki wakuwa na dalili za ukambi ni kama alikuwa wangapi hivi?
Seme kwa hawa sita ndio na watano.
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 Watano wa
Sita ndio naamini vile walikuwa na kufa wakiwa kubwa.
So watano walifariki wakiwa wadogo.
Sita wamefariki wakiwa watu wazima. Aha. So wale watano unafikiria ni ukambi uliowasababishia kifo chao, lakini mlikuwa mmewapeleka hospitalini na hospitalini hawakukuambia,
Walikuwa wanahudhuria hata kliniki.
na hospitali hawakukuambia shida ilikuwa ni nini?
Kwa vile sasa imechukua muda, hata kama walitueleza sasa
Huwezi jua. Baada ya hawa watoto wote kufa, unajua wanasema ya kwamba mtoto anapozaliwa ni furaha. Umesema ya kwamba ulioa bibi yako ukapata mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, na hawa watoto wote 11. Kwako wewe ulikuwa unahisi vipi wakati uko na watoto kwa nyumba?
Najivunia nina familia. Najivunia nina familia. Sasa kwa vile uwezo wa shetani, sio Mungu. Mungu hapendi mtu wake apotee. Hiyo ni uwezo wa shetani.
Lakini wewe najua wakati umeketi kuna maswali unajiuliza. Maswali unayojiuliza ni yapi haswa kuhusiana na haya yote?
Mimi mwenyewe najiuliza, mbona nimezaa watoto alafu wameniwacha? Najiulizanga mwenyewe. Mbona nimezaa watoto wameniwacha? Hiyo ndio swali mi najiulizanga. Silaumange mtu. Silaumange mtu. Manake ukiona hii kama ingekuwa imesementiwa, hii ni makaburi tu. Yenye natacha watu 11.
So watoto wako wote umezika hapa?
Hapa hapa tu.
Hakuna mwenye alikuwa ameolewa?
Mwenye alikuwa ameolewa ndio huyo tumesika.
Umezika kwake.
Na mkubwa alikuwa ameolewa huko Kabarasi huko.
So
Wawili tu ndio walikuwa wameolewa.
Sasa hawa wenye wamefariki na wakazikwa hapa walikuwa kama miaka mingapi? Wakifika umri wa miaka mingapi?
Kufika tu miaka mbili mbili namna hii.
Wanakufa.
Manake si nakuelezea wenye nimesikako tu watu wakubwa ni hawa kutokea kwa huyu na mkubwa na mwenye anafata na huyu mwenye nimesika juzi. Ndio walikuwako watu wa manyumba.
Wakubwa. Hao wengine walikuwa watoto wadogo.
Watoto watoko, watoto watoko, watoko.
Mambo kama haya yametokea kwa maybe kwa familia yoyote hapa karibu?
Unajua mimi kwa familia yetu mimi ndio nimepakia kama mkubwa yao. Sijaonako jambo kama hilo. Najua hata mababu yetu na mababa yetu sijaonako jambo kama hilo. Hili limetokea tu ghafla tu ya watu kuenda, watoto kukufa, lakini kwa familia yetu
So kwako wakati hili jambo kama hili linatokea, unasema kwamba hukuenda kwa mganga, hukuenda kwa mitishamba, so ulienda kanisani?
Mi naendanga kanisani.
So uliwahi ita labda watumishi wa Mungu kuja kufanya maombi hapa, kutaka kujua haswa ama kukuombea kuzuia hiyo spirit ya kifo?
Wanakuja. Wameshawahi.
Wameshawahi kuja kukuombea. Sasa baada ya haya yote yametokea, unapanga kuchukua hatua gani?
Sasa kwa kusema kwangu mimi hatua sasa yenye mimi naweza kuchukua tu ni kusema tu Mwenyezi Mungu aliumba na amechukua. Sasa hatua sasa nitachukua ya nini?
Kuoa labda pengine familia wamekwambia, oh, bibi mwingine uzae watoto.
Na miaka yangu hii.
Watu wanaoa. Watu wanaoa.
Na miaka yangu hii. Sasa nitazaa mtoto ni nani atalinda?
Oh.
Si wewe hapa?
Ai, mimi nimebakia tu na mwaka moja niende.
Kwani ushajikatia? Oh my God. Unajikatia kauli kwamba una mwaka mmoja. Wewe si Mungu, wewe hujajua kama Mungu atakuhifadhi hadi muda gani.
Ai.
Eh?
Sisemi ubaya, lakini mwenye aliumba amechukua.
Mm. Mm.
Silaumu mtu, silaumu mtu.
Mm.
Tumebaki tu na huyo mshere wangu huyu.
Mm.
Uzuri kijana amenimwachia mjukuu huyu.
Mhm.
Mmoja wako wawili. Sasa mwenye alikuwa nasomesha, mwenye anafuata huyu ndio huyu amefariki huyu.
Mhm.
Yuko grade 7 sasa. Nini junior secondary. Yaani
Mm.
unafikiria hata unaota ninaenda.
Mm. Mm.
Manake watu wote wameenda sasa na mimi napakia na nani?
Mm. Sio kwako, najua kwamba wakati uko na watoto wanakusaidia katika hali moja au nyingine. Kwa sasa hivi kuna changamoto ambazo unapitia wewe ambazo labda watoto wakati walikuwa wanakusaidia, lakini kwa sasa imekuwa ni vigumu kwako.
Kabisa.
Ni jambo kama lipi?
Hiyo ni ukweli, umesema ukweli. Manake wenye wameenda hao ndio walikuwa wananisaidia sana. Sana sana sana. Sana. Ndio walikuwa wananisaidia sana.
Kivipi walikuwa wanakusaidia kivipi? Walikuwa wanakupatia nini haswa?
Nikisikia njaa, nikisikia sina nguo, wananipa.
Lakini saa hizi.
Sijui nitaendeleaje ta.
Mm.
Sijui nitakitumu namna gani.
Mm.
Manake
Mm.
huyu mwenye amepaki huyu mwenye nimesika juzi, si nilikwambia ndio alikuwa amechukua jukumu la kusomesha mtoto wa mjomba yake.
Mm.
Sasa amefariki.
Amefariki. So saa hizi haendi shule?
Sasa ye yuko shule tu ni huku tu, tunajua huko ni Nandi huko penye nilisika mtoto wangu. Sasa hapa anasomea hapa, lakini sasa vile nitapata kuendelesha yeye ndio ngumu.
Mm.
Kuendelesha.
Na sasa wewe mwenyewe unajihusisha na nini ndio unasema sasa kuendelesha ni ngumu? Unafanya nini?
Si mimi nakaa tu hapa, nakaa tu hapa.
Wewe si mkulima, huna shamba la kulima.
Sasa hapa tunalima nini hapa? Mahindi tunamalizia kwa shamba.
Mm.
Ngaomba wahisani.
Mm.
Kama muhisani iko ajitokeze,
Mm.
nisomese huyu mjukuu wangu ndio arithi mimi.
Mm.
Chenye nimepitia nahitaji watoto.
Mm.
Nahitaji watoto. Siwezi kuhimiza mtu watu, oh, mimba hii itoke. Hapana.
So umesema utafuti kidosho, utafuti kamrembo, ukaoa, ukapata katro kingine.
Na miaka hii yote ukinitafutia nitafutie
Nikutafutia kamrembo.
kamrembo kuliko haka.
Eh. Ai! Yeah. Oh my God, nikutafutia.
Unaona kamrembo yangu?
Eh, kaswiti switi.
Nitafutie kapite kwa haka.
Mm.
Baya. Sasa kule khutsimba tsindeyi. Lakini ndoto kabisa.
Mama amesema atakuchapa. Mama amesema atakuchapa, wacha kuongea hiyo story.
Atanichapa.
Eh. Okay, sawa sawa. Huyu amekuwa mzee Charles ambaye amezungumza nasi kuhusiana na maisha yake, panda shuka za maisha haswa, mambo yote ambayo ameweza kupitia.
Kwa kuweza kuwazika watoto wake 11, yani mmoja, wawili, watatu hadi 11. Na hivi sasa katika nyumba hii ambayo iko nyuma yangu hakuna sauti ya mtoto, wala hata wale waliokuwa watu wazima ambao pia walikuwa wameolewa bado hawapo. Aliweza kuwazika na sasa anatumai kuwa siku moja ama siku njema itawadia katika maisha yake. Lakini kwa sasa wacha niweze kuzungumza na mama ambaye ni mkewe, pia tuweze kupata kwa kiduchu yale yote pia ambaye amekuwa akipitia na changamoto ambazo pia wanapitia kwa sasa baada ya kuwa mama watoto 11 na sasa ni mama ambaye hana mtoto. Walipatana miaka ya 70 huko wakapata watoto na hadi sasa walikuwa wamepata watoto 11. Lakini Leonida na Charles waliweza kuwapoteza hawa watoto, yani wote walifariki. Tuweze kuzungumza tu na Leonida, kwake hali ikoje mama?
Inze khwamenya tsa vulayi nu musakhulu makoso kakhoho ta. Shindu shikhukosere shilala ni vana khurula khukhutsi. Ne nuvuyanzi vweru varuli khukhutsi ta, khali khuli navo. Khu inze mbombanga lwa khurikale hano khumenye limenya lilayi.
Seha, angalia, angalia juu. Ehe.
Khumenye limenya lilayi, khuvule khupeha ta, khutsie khumbeli. Khu inze mbolanga mutsie khungonya muri, nyanzi mboli Mungu ni mulayi underere vacheni valulikhu, vitsie khundola. Navutswa nivandolanga ni Mungu naye amete mwinze tsingulu mbe vulayi.
Hebu nieleze tu safari yako na hawa watoto, walikufa mmoja baada ya mwingine. Nieleze ni kitu gani kilitokea hapa katikati.
Khali namanya wa shirula ta. Sasa inze ngorwa khumanya vulwale vwenovo vurula hali shi, lwa nivula mwana atukha mwaka mulala ni mieri 9, mwaka mulala ni mieri 9, yali chatusha chiviri noho chiri akhutsa. Ni shivuni shene shimanyi wa sharula ta. Nali musitani nishili shi inze ngorwa uvukulanga.
Nyabatititi yabo.
Vatititi avene ava khalikha vutswa, vakutukha tsa, shivalwala sana ta. Mbira musivitali ambakhumu, nakhavamo narulaho, arulayo machaka khushenya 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 khushenya, vana tsinyasi khuvakhu, amala luchero.
Na sasa ano bajirani babola shina?
Ano
Kulondokhana nde hiyo kifo ya watoto.
vajirani vavolakhu shindu ta, vavolakhu shindu baba, vaho vutswa ninze ndiho tsa.
Wamala khuyebera bana 11, mulala babiri 11 bosi bawebula. Wamanya urira uri?
Sasa inze namanya natsia khwifunga, lwa natsia khwifunga navola nyenyi khumeta ta, kuruli natsia mufamily ta lwa nivula mwana mukanisa musivitali yomo, andeva sister nangwa sister nakhukhola ndina lwa mwana arulile matakho avere alangirwe, nakhakhola ndina nimili tsinyasi nivupe sister yanga yari tsinyasi ni tsindayi tawe, tsiukumiritsa khukhana khene mukhono uri, muvole khwihiche nyenyi wundi ta, namanya nihikala nundi.
Wacha mu family. Ah. Hiyo ndo familia ya kutosha. Ati?
Mundu khurula munda mwenomo wa nakhutsi, shiluvula khusinjira, manya narula munda mwenomo, mana kavere khukenako, natsia mutsinyasi shivatsitsa yumu ta, nali nakhutsa.
Kanufunga urio. Lakini bani babolanga undi ni bulochi or something like that.
Vulochi, ni vulochi khali vumanyi wa vurula ma ive ulola tsa inze namenya hango, ni mundu nava nakhulombera mumbalu iwe ukorwa, khu ulola tsa inze ndi hango hanje namenya, ne wikombanga khandi khulomba nalombera mumbalu, iwe nokhamanyi.
So watu ngasana ndo msakhulu huo.
Khwatukhana.
Ano.
Khwarikala tsa khuri vaviri ni vichichi, wundi avula.
Lakini hao wajukuu wanakupatia furaha kidogo. At least unaona ulizao.
Lwa vaninda munzu umu vandesherakhu shukhulia, khali mbendakhu picha nakhitsa nayo mukhana wa nakharetsanga munzu umu, khali umanye ukhutsi ta. Vola ni masitani kiranga.
Ninzi mbola ndi nikaliko nobulayi, nikakhaliko nowitsa.
Si ubira bandu irwanyi yoshina. Unaambia nini watu huko nje?
Ilwanyi kamwoyo kwanje kupasi nako nikainze vavolelanga ninangwa mukhonye. Ndindi vene simulola muli ni tsimoni, vavola vari toto wakhuva khushivi nishiene khuvula khunyola khuli khunyole, nikhuli nashio khulakhuha.
Bukhonyi shina?
Vukhonyi kukhulia shukhulia.
Saizi hao 11 wenye ulipata hawako. Sasa saizi una regret labda ungeongeza wengine, labda wangekuwa bado wako hai.
Miaka 70.
No, huo wakati nyuma, sio sahi. Sasa sio sahi.
Miaka 70, 70 chenecho vandu vakhareva mushiere uyu yonekha murina noho yamera ari.
Hapo nyuma. Sasa wewe ulikuja umesema sijui ulifanyaje mkono mtoto ndio ukasema ati mwingine asitoke huko. Lakini nasema sasa wewe wakati mwingine unakaaga unafikiria singefanya hivyo, maybe ningepata watoto wengine saizi wangekuwa wamekufa wote.
Sasa wundi manyoleshe ta mana yifunga luwavu luvereshero.
Lakini urindi bajuku vetsukhulu baria.
Vichukuu viho vinyishi, vichukuu vilala, shilala shivere salota vana, shenesho ni shichirichiri nashisominanga mbotso ninoyo, ne nuyu tata wewe uyo wakhutsa.
Hey, Leonida kuna na machungu bado ndani ya roho yake. Lakini ukienda kuomba Mungu unaachilia.
Inze
Kali Mungu aone.
Huwezi achilia. Bado uko na uchungu na huzuni ndani ya roho yako. Wewe unafikiria ni mkono wa binadamu ulifanya hiyo yote?
inzi lwanzitsanga nakhatsia mukanisa masala likhuva lyanje anjinga mukhono mwikulu ambola ndi nuva nukhahulili Nyasaye unzitsushitse khandi, ne ninzi nimbula khuhulila ka Nyasaye khandi mbe musiru khandi wiyingwa, ukhamanyi shindu ta.
Wow. Sawa sawa. Kuna kitu ambacho unataka kuambia watazamaji wetu mama? Kuna kitu unataka kuongeza kwa watazamaji wetu wakusikie? Kitu ambacho hujatuambia labda pengine. Sawa sawa kabisa. Huyo amekuwa ni Mama Leonida akituelezea tu kuhusiana na maisha yake na mzee wake hapa baada ya kifo cha watoto wao 11. Ni kawaida kila binadamu lazima utakuwa na machungu, utakuwa na huzuni, utabaki kujiuliza maswali, ni kipi haswa kilichotokea, kwa nini haswa haya yote ya kukumbe wewe kama familia, kama binadamu, kama mama ambaye aliweza kubeba ujauzito miezi 9 na baadaye ukajifungua watoto 11 na wote wakafariki. Kwetu hapa sisi tunaomba, tunaombea na tunazidi kuombea tukijua kwamba Mwenyezi Mungu atawatia nguvu na atawawezesha kupita haya yote. Mtoto wao wa mwisho amezika juma lililopita tu akiwa ni mtoto wa 11. Ilikuwa ni uzao wao wote. Lakini kizuri ni kwamba wamebaki na wajukuu hapa nyumbani. Wanaona wajukuu, wanafurahia, wanajua kwamba angalau wao pia waliweza kuwa na familia, waliweza kuwa na watoto. Cha msingi ni kwamba Mungu, na yote yanafanyika kwa sababu na mipango ya Mwenyezi Mungu. Kutoka hapa kwangu mimi sina la ziada, tutawaletea makala mengine zaidi tena kutoka katika maeneo mengine. Naitwa Violet Auma.